Kila timu waga inapitiaga momenti zake and kulose au ku drop points pale kwa Wolves ni kitu ambacho kime discourage sana mashabiki wa Arsenal, lakini katika mpira hivi ni vitu ambavyo vinatokea. Hizi ndo moment ambazo yani ile ku draw na Wolves ni moment ambayo ile ku draw sio moment ya muhimu. Moment ya muhimu ni ile ambayo after ku draw sasa kile ambacho kita proceed mbele ndio kitadetermine kwamba hii timu ni bora au sio bora. Achana na game ya Wolves. How you raise, yani saikolojia ya kutokea pale kutoka kwa Wolves ndio ni kitu ambacho Mikel Arteta sasa hivi na imani anakuwa anakifanyia kazi. Ukiachana na mazoezi, sasa hivi anadeal na saikolojia za wachezaji. How will you rise about that lose au ile ku drop point. So kuna watu wanaongea tactically mambo mengi sana kwa kuangalia Arsenal na nini, ila kwangu mimi hapa nasema Arsenal ni the best team duniani. Kwa sababu gani? We might not have best player, yani kuna utofauti kati ya kuwa na mchezaji bora mmoja mmoja na kuwa na the best team. Mikel Arteta,
Naomba niseme kwamba Arsenal is the best team in the world. Tuendelee.
The best team in the world kutokana na kwamba sisi hatuna squad ya mchezaji mmoja mmoja mzuri kama timu zingine, kama mtu alivyokuwa na Erling Haaland na wakina Rodri, ila we have the best team kama Arsenal.
Finger crossed, yeah. Ujumbe wako kwa mashabiki wa Arsenal.
Mashabiki wa Arsenal bwana, this is the moment ya kuencourage timu yetu na Premier League tunachukua msimu huu. Mark my words.